Na mamia ya watu wanaotafuta ajira wanaendelea kumiminika katika maeneo ya kutayarisha bidhaa zinazouzwa katika mataifa ya nje, jambo linalodhihirisha kiwango cha ukosefu wa ajira humu nchini. Katika siku 4 zilizopita, watu wengi wamekuwa wakipiga kambi nje ya lango kuu la kampuni ya EPZ Athi River na kampuni nyingine wakitumai kupata kibarua.
Huku baadhi ya viwanda vinavyofanya kazi chini ya maeneo ya kutengeneza bidhaa za kuuzwa nje ya nchi huko Athi River, kaunti ya Machakos, ikiwa bado havijafunguliwa, wanaotafuta kazi wamekuwa wakimiminika katika eneo hilo kutafuta kazi kutoka kwa viwanda vilivyofunguliwa wiki hii. Umati wa watu ukiongezeka kwa siku 4 zilizopita. Watu kadhaa wamekita kambi kwenye lango kuu la kuelekea kwenye viwanda vya EPZ, hali inayodhihirisha tatizo la humu nchini la ukosefu wa ajira.
Mimi nilikuja hapa saa 11. Ukiniona hapa mimi niko na mtoto nimemwacha nyumbani, nimeachia jirani. Imagine tumetafuta kazi, tumechoka, tukikuja hapa tunapanga line. Tumekuja hapa hatuna pesa ya kulipa nyumba, wengine tuko single. Vile tumekuja hapa tunapanga line on Tuesday, mwingine amekufa. Sasa sijui tunaelekea wapi. Oi, president wetu, tafadhali tusaidie aki Ruto, tupate kazi, tunaumia sisi wamama wadogo.
Kuanzia Jumatatu tunapanga line, tunakuja hapa hivi, lakini hakuna kazi. Tukipanga line, polisi wanakuja wanatutoa, tunafurugushwa, tunalipiwa na tear gas, tunatupiwa, tunatolewa mbio na hakuna kazi. Tunashinda tukiteseka hapa, tunatolewa, tunatafuta haki yetu.
Kweli mayouth hapa tuko wengi, hata hatuna kazi, at least hata president atuanga mas watupee kazi, wanachukua mayouth. So mi naongelelea mayouth wote tuko hapa, hatuna job hapa, kuna ubaguzi by the way.
Siku ya Jumanne, wanawake watatu waliokuwa wakitafuta kazi walipata majeraha katika mkanyangano. Maafisa wa polisi walijaribu kuwatawanya watu hao waliokuwa wamekita kambi kwenye lango kuu la kampuni hiyo. Kuna viwanda 15 vinavyofanya kazi chini ya EPZ, lakini idadi ya kazi zinazopatikana haziwezi kukidhi mahitaji ya watu hao wote. Watu hao wametoa wito kwa serikali ya Kenya Kwanza kutimiza ahadi yake ya kubuni nafasi za ajira kwa vijana.
Wanaume tunaumia sana, tunaenda kila pahali, tunapiga line, wanachukua tu mademu wadogo wadogo, wanatuacha sisi, na sisi ndio tunategemewa kama nguvu ya taifa. Mjei pia hatuna, tunapangishwa line hapa, kama tumepangishwa juzi hapa, wakachukua mademu kama dhati, wanaume wanachukuliwa wanne na bado wote wanarudishwa nje. Sisi tunataka tuende wapi?
Sema ukweli, tumetafuta kazi tangu mwezi wa 12 ambao umepita mpaka saa hii bado tunahangaika. Angalia vile wananchi wanahangaika hapa. Juzi tumekuwa na furugu hapa, watu walikanyagana, ni kwa sababu ya kazi, kutafuta kazi. Kwa hivyo tunaomba rais wetu William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua na yule waziri wa kusimamia mambo ya Kuria, Moses Kuria, tafadhali tunaomba waweze kutusaidia ili wakuje hapa EPZ waangalie kazi vile watu wanaandikwa.
John Jacob Kuria, Darubini.